Blaza kwema?
Kwema, mambo vipi?
Saa 5 tu umeshafika uwanjani, game saa 10.
Saa 10 tumeona tuwai mapema kwa sababu timu yetu leo inacheza. Kwa hiyo tuna kadiri ya uwezo wetu ili tuwai mapema.
Matokeo mnapata mazuri?
Mazuri, tunajua timu yetu tena. Hatuna wasiwasi, hatuna mbambamba. Timu tunayo na wewe unaiona. Sio kwamba tunaongea tu kwa kusema, maana sisi ni washabiki, tunasema tu, lakini unaangalia na uwezo tulionao.
Kiuhalisia Azam sio timu ndogo, ni timu ambayo inacheza mpira mzuri. Tutarajia mchezo utakuwa namna gani dhidi ya Young Africans?
Na unavyojua ukiangalia mechi ya kati ya Yanga na Azam waga ni mechi bora kabisa. Unakuta kila eneo kuna, yani ina mvuto niseme, unakuta ni dabi ambayo ina mvuto sana. Kwa hiyo tunashuhudia leo itakuwa mechi nzuri yenye ushindani. Mtu akipambana atapata matokeo, lakini na imani mimi timu yangu itashinda leo.
Na imani
Timu yangu leo itashinda.
Azam FC imetoka kumtoa mtani wenu Simba katika hatua ya nusu finali pale Amani. Kwa uwezo walioonyesha pale, tarajie nyewe mnaenda kuwakomboa tuseme watani wenu.
Tunajua, hafu ujue kitu kimoja, yule ni mai wangu yule. Kwa hiyo nimeumia leo na hasira. Yule ni mai wangu. Kwa hiyo naumia sana yeye na hasira naye kwa sababu amempiga mara mbili mfululizo.
Hasira na Azam.
Shamwambia gusa kidogo achia tu, lakini sasa yeye anang'ang'ania.
Kama anamzoea.
Anang'ang'ania, yani ashajifanya ashajitawala. Kwa hiyo na sisi leo tutafanya jitihada zote zile ili tuweze kumtoa Azam.
Kwani nyewe mlimtaka mtani?
Mtani? Yule tulikuwa tunamtaka sana, maana yule muda wote tunamtaka, muda wote. Tulikuwa tunamtamani sana, maana tulimumisi. Tulikuwa tunamtamani kweli kweli.
Wewe ni mzaliwa hapa Pemba, maana watu wa Pemba wanasema hawajaishuhudia dabi ya Kariakoo kwa nyakati za karibuni hapa hivi.
Ndio. Lakini mimi na imani hapa Pemba tutapata ushindi. Azam, ukiangalia Azam ndo yenye bingwa, yani yeye ndo bingwa tuseme wa kombe hili la Mapinduzi. Ndo bingwa, ameshachukua kama sikosei mara 4 hivi. Kwa na sisi tutapambana, nafikiri sisi ni kama mara ya pili au mara ya tatu tunachukua kombe hili. Lakini na imani leo tunapambana, wakina Max, wakina Pacome, wakina Duke Abuya, wakina nani, wakina Dickson Job. Tuna imani leo watafanya maajabu, ishara Mungu atatusaidia.
Tarajia mchezaji gani anaenda kuwaka sana?
Leo kama kawaida yetu Pacome lazima wake.
Hebu nipangie kikosi chako ambacho kikianza leo Azam anakufa chuma mbili.
Namba 1 mweke Msheri, Diarra mwache. Msheri mweke, namba 2 mweke Mwenda. Namba 3 Mohamed Hussein. 4 na 5 utamweka Jobu, hata mweke Jobu na Mwamnyeto, sio mbaya. Halafu namba 6 pale mweke Duke Abuya. Namba 8 pale mweke Kouma Jiki. Namba 10 pale mweke Max Mpia Nzengeli. 11 pale utamweka Pacome Zouzoua. Sawa? Ndio hivyo.
Namba 7,
Namba 7 hapo tutamweka Edmund John. Edmund John.
namba 9 namaliza nani?
Namba 9 tunamweka Prince Dube.
Hapo Azam anakufa ngapi?
Hapo 2 anakufa.
Mbili. Mbili bila.
2 bila.
Uwanja lakini na matokeo mazuri nao kumbukumbu.
Sisi hapa unakumbuka mwaka jana hapa tulichukua kombe hapa. Unakumbuka? Kwa na imani na leo kocha wetu atafanya vizuri kuweka wachezaji wazuri, na imani inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Jana Young Africans mmerelease, mmeachia taarifa ya kumtangaza Allan Okello. Unamzungumziaje?
Yule ni mchezaji mzuri. Yaani ukimzungumzia Allan Okello ni mchezaji mzuri. Ushanifahamu uwezo wake, jinsi anavyoshika mpira, ushanifahamu pasi zake, faulo zile zote. Ni mzuri, mchezaji mzuri sana. Kwa tuna imani injinia waga hasajili kwa mihemko. Ushanifahamu, tuna imani naye Hersi, twajua anachagua mchezaji mzuri na sisi tunaona kiwango chake.
Alitajwa sana kwenda Simba, imekuwaje?
Simba alitajwa lakini hakuna kilichoendelea, lakini Azam na Singida wote walikuwa na nia ya kumtaka yule, lakini injinia unavyojua akimtaka mtu waga haferi. Ana mazungumzo mazuri, na imani mambo yatakuwa.
Ukiachana na Simba na Azam na Singida, kuna klabu kubwa zilikuwa zinamhitaji Allan Okello. Unadhani engineer anafanikiwa nje sehemu gani?
Injinia useme alichosema yeye injinia, nafikiri jinsi ya kumfuata mtu mwelezee ukweli, ushanifahamu, mwelezee matatizo, mwelezee kila kitu, mwekee uwazi. Nafikiri injinia ndo anapofaulu hapo.
Na Allan Okello sasa ni rasmi mchezaji wa Young Africans. Nani anakatwa pale?
Pale wa kumkata pale amna, kwa sababu tulikuwa tumemchukua maarufu Chakei. Nafikiri yule ashaka sera asharudi, kwa nafikiri atachukua nini, atachukua mbadala wake nafikiri.
Wachezaji walikuwa washatimia 12.
Walikuwa washatimia. Kwa hiyo mimi nafikiri pale kama Mwenda mambo yatakuwa mabaya atarudi Singida. Ya Okwasa atarudi pale kwenye nafasi yake. Hapo tunamchukua Okello.
Kuelekea mchezo wa leo sasa, tutarajie mashabiki wanaenda kujaa kwa sababu mpaka sasa hizi tushaona mapema tu mmeanza kujaa uwanjani.
Ndio. Leo tuna imani maana Yanga sehemu yote ilipo. Tushaenda Rwanda wapi? Kwa tuna imani si wana Yanga wote tunakusanyika, tukishasikia kwamba timu yetu inacheza sehemu fulani, tunajitahidi kadi ya uwezo wetu tunaujaza uwanja.
Mpaka unafika hapa umetokea umbali kiasi gani?
Mimi nimetoka wanapaita wapi? Wanapaita Kiuyu.
Hapa hapa Pemba.
Hapa hapa Pemba.
Kumbe mapema tu kaona isiwe tabu.
Mapema tu maana niliposikia mama katoa fursa, na baba katoa fursa kwamba kuingia bure. Kwa tukasema tuwai mapema kwa ajili ya kujaza uwanja saa 8 mageti yatakuwa shafungwa. Kwa watu tukahimiza watu wengi ili tufanyeje tuweze tukawahi hapa.
Tarajie kuliona kombe la Mapinduzi linaenda?
Nini?
Tarajie kuliona kombe la Mapinduzi linaenda Jangwani.
Lazima hiyo, lazima tunamwomba Mungu atusaidie nafikiri mapema.
Mapema hii mshaanza kubeba kombe.
Mapema tu. Na unakumbuka Yanga misimu hii minne, angalia tukicheza kwenye kombe ambao tunakosaga ni kwenye nini, kwenye klabu bingwa. Msimu uliopita tumebeba yote matano. Shanifahamu. Kwa hiyo tuna historia na makombe. Yaani Yanga unaposikia kwamba kuna kombe, akisikia kuna kombe tu lazima wanapambana.
Hata kama la mbuzi.
Yaani lolote lile, yani kombe tu.
Kubwa kombe.
Kwa wale Yanga wakiwa wanacheza wakiwa wanajua kombe lile pale, hawaachi mtu salama.
Zungumza na mashabiki ambao wako nyumbani, wapo huko la kutazama sasa kuelekea mchezo wa leo.
Amina washauri wawai mapema tujaze uwanja, maana timu zetu zinakuja huku kupambana. Azam timu nzuri, lakini na sie tukishaujaza uwanja, maana sie ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo tukishaujaza uwanja na imani watashinda inshallah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ambayo sio kwako.
So mwanangu, nimekuja kuangalia watani wangu hapa. Nimekuja kuangalia mtani wangu.
Nyie si mlimkimbia, imekuwaje?
Sasa lazima lakini nitakuja kumsupport mara moja. Nitakuja
Mnamsupport ama umekuja kumwombea mabaya?
Sio kwa mabaya.
Sikute leo unashabikia Azam kwa siri.
Sio hivyo. Sio hivyo.
Unadhani wewe unafeli wapi mpaka sasa ya ushiriki Mapinduzi Cup umetolewa nusu finali?
Hayo mambo sasa hapo labda tumwachie kwa sababu mimi siwezi nikasema yote kwa sababu yeye tumwachie Mwenyezi Mungu hapo.
Tumwachie nani? Tumwachie Mwenyezi Mungu kwenye mpira, sio kwamba uwezo.
Mwenyezi Mungu hayo mambo yote. Yeah. Sasa
Afu mpo wengi vipi kaka?
Shwari.
Game sio kwa hiyo umekimbia, umewahi mapema hivi.
Hii mechi leo nimekuja kabisa kushuhudia kabisa mitanange hii.
Unamshabikia nani leo?
Azam. Mimi
Azam aliyekutoa? Mashabiki wa Simba hamna msimamo.
Kweli kabisa, lakini mimi sasa hivi mimi upande wangu niko Azam leo.
Wao unatafuta kwenye furaha. Nyie Simba mnafeli wapi sasa?
Hapo hapo.
Mnafeli wapi? Uwezo wa wachezaji, mwalimu ama shida nini?
Mwalimu tu anakosea kosea.
Wachezaji mnao wazuri.
Wazuri sana wanatutoa.
Mwalimu anafeli wapi? Mwalimu mpya yule. Kwa hiyo afukuzwe ama inakuwaje?
Mwalimu yule hatufai kabisa kwangu, lakini hanifai.
Ameongoza mechi tatu sasa. Akufaa Simba.
Hanifai kabisa.
Mwalimu wangapi sasa mkimfukuza atakuwa? Eti bro. Shida mwalimu ama shida wachezaji?
Hapo shida labda mwalimu hapo.
Kwa namna gani sasa mwalimu ana mechi tatu mpaka sasa hivi?
Sasa kama ni mechi tatu lakini ana mbinu mbovu, hazitufai hizo mbinu zake, tumfukuze.
Kwa hiyo timu apewe nani sasa? Nyewe na sijai timu aje afundishe mwalimu nani pale?
Hapo. Panga tafuta cha mwingine mzuri mzuri, lakini wanaleta hawana mbinu sahihi hao.
Au apewe Matola?
Matola huyo naye ni mvurugaji tu huyo. Mvurugaji huyo.
Kwa hiyo sasa tumeona Young Africans imemtangaza Allan Okello ambaye ni mchezaji nyinyi mlikuwa mnamhitaji. Imekaaje kwa namna hiyo?
Hiyo hapo sasa, hapo ni kulingana na ushapu, labda kitita walimwaga kitita.